Kasha ruhusu bwana. Kasha ruhusu Ndimbo bwana. Ndimbo karuhusu.
Kaa, kaa.
Ndimbo bwana baya.
Huku tunakupepea.
Semaji la kufa kiume.
Ugonjwa subiri basi.
Sio lakini
Semaji la kufa kiume. Unaruhusiwa bwana, acha uoga.
Samahani kidogo. Zaka mwasha kidogo. Wenzetu hawa ugonjwa wa kufa kiume inaonekana wamezoea. Tumewatibu leo wameshindwa, sasa wapelekeni India. Hawa.
Ugonjwa ni mkubwa, ugonjwa ni mkubwa.
Pole kijana mwenzangu.
Ndugu waandishi, kabla hajaanza press aseme hizi ni ngapi? Hizi ni ngapi? Hizi ni ngapi?
Ongea basi mtangazaji.
Ndugu akisema hizi ni ngapi?
tutamuuliza media officer anaruhusiwa.
Kasha kubali, kasha kubali. Ndimbo mwambie anaruhusiwa, mwambie anaruhusiwa. Hizi ni ngapi? Hizi ni ngapi?
Scott kae.
Au kae wewe, kaa wewe. Hizi ni ngapi? Ngapi hizi? Hizi ni ngapi? Hizi ni ngapi?
Steward, mbona unaangalia mtu?
Jibu kwanza, jibu kwanza ndo press imeshaanza.
Steward.
Who is laughing now?
Au hamna maswali?
Pole na mchezo na hivi sasa yale matumaini ya kwenye ligi yalikuwa yamefifia na leo tena mnafifia zaidi, yani kama tayari yameshapotea. Hili liko vipi kwa upande wenu?
Ya, kwanza nianze kwa kuwapongeza Azam, wamekuwa na mchezo mzuri hii leo na hatimaye wameweza kupata ushindi. Walikuwa bora kwenye maandalizi yao na wamekuwa bora kwenye mchezo wa leo na hatimaye wameweza kupata ushindi. Msimu huu kikwazo chetu katika mashindano yote ndani imekuwa ni Azam FC. Kwenye ligi tumepoteza alama 5 dhidi yake, lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports tumeenda kutolewa hatua ya nusu finali na Azam FC. Kwa upande wetu kama Simba imetuumiza na tunawapongeza pakubwa Azam FC. Hawajafanya hili kwa bahati mbaya. Katika mechi tatu ambazo tumecheza nazo msimu huu wametufunga mechi 2, tumetoka sare mechi 1. Maana yake ni kwamba wao wamekuwa na msimu bora dhidi yetu kuliko sisi, na sisi kama Simba tunakubali madhaifu hayo ambayo yametokea pamoja na kufungwa hii leo. Tunaumia kama taasisi, tunaumia kama Simba, tunaumia kama mashabiki kwa sababu tulijiandaa vizuri kwenda kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Hatukuwa bora kulingana na wapinzani wetu, na mpinzani amefanikiwa kutumia madhaifu ambayo tumeyaonesha mbele yake na amepata ushindi, amekwenda hatua ya fainali. Sisi kama Simba tunawapongeza pakubwa kwa kufanikiwa kuingia hatua ya fainali. Katika mechi tatu ambazo tumecheza kwenye kombe la shirikisho, hii ndio kwa mara ya kwanza Azam FC anapata ushindi dhidi yetu. Tafsiri yake ni kwamba alifanyia kazi mapungufu yake kwa miaka yote 8 na hatimaye amepata dawa, na hilo imemsaidia kuiondoa Simba kwenye hatua ya nusu finali na kwenda hatua ya finali. Lakini sisi kama Simba tuna kazi kubwa ya kujiuliza msimu huu na msimu uliopita. Lazima tuangalie tunakosea wapi kwa msimu wa pili mfululizo tunaishia pale pale. Msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa tumeishia robo finali. Msimu huu tumeishia robo finali ile ile. Kwenye ligi kuu tulishika nafasi ya pili msimu uliopita na msimu huu nafasi ya pili. Ukija kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports msimu uliopita nusu finali, msimu huu nusu finali. Tafsiri yake ni kwamba klabu yetu haijapiga hatua kwenda mbele, tumebaki pale pale. Na kama hatua haipigwi kwenda mbele, maana ni kwamba kuna madhaifu mahala. Kwa hiyo lazima turejee katika maabara yetu kama Simba, tukaangalie tunakosea wapi, tukaangalie wapi kuna shida, tuangalie je, aina ya wachezaji tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kupigania ubingwa, kuchukua ubingwa, maana sio kupigania. Lazima tuangalie mchezaji mmoja baada mmoja, tufanye assessment ya nguvu. Je, huyu tukiendelea kuwa naye anaweza kutusaidia huko mbele, ama tukibaki naye tunaendelea kuishia robo finali, tunaishia kupitia nusu finali? Kwa lazima tufanye hiyo tathmini. Lazima tufanye tathmini kwenye benchi la ufundi. Watu tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kwenda ku mataji ambayo tunahitaji. Kwa hiyo lazima tukafanye tathmini kubwa kuangalia ni wapi kama taasisi inakosea. Itakuwa ni uongo kama tusipokiri ya kwamba yapo madhaifu, kwa sababu kwa miaka miwili kama unaishia pale pale, manake ni kwamba watu uliokuwa nao hawana uwezo wa kukutoa pale kukupeleka hatua nyingine. Inawezekana walikuwa bora nyakati hizo, wakafanya vizuri nyakati hizo. Je, kwa sasa wana huo ubora wa kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine? Ni swala muhimu ambalo wanasimba tunapaswa kukaa na kuliangalia. Na wale ambao tuliwaleta kwa ajili ya kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine, wana huo ubora wa kuisaidia Simba kutoka hapa na kwenda kuchukua mataji. Kwa hiyo ligi imemalizika, msimu umemalizika, na sisi kama Simba tunakiri kwamba msimu wa 2022 2023 rasmi Maliza hii leo, lakini lazima kazi ianze sasa. Kila mmoja kwenye idara yake ndani ya Simba aangalie tunakosea wapi, msimu unaokuja tuwe bora zaidi. Tukisema ya kwamba tuko sawa twende hivi hivi, manake ni kwamba tunafuga tatizo la kuja kutusumbua tena msimu ujao. Ni lazima tufanye kazi ya maana, lazima tufanye tathmini ya nguvu, kuangalia kama taasisi tunafeli wapi, tunakosea wapi, ili tuwe na mwendo bora huko mbele. Msimu uliopita tulisema ni mpira wa miguu, inaweza ikatokea ukapoteza na kila kitu, lakini msimu huu kama unaishia pale pale, manake ipo shida kubwa ambayo ni lazima kama Simba twende tukaitibu. Na sisi Simba tunaamini ni timu bora. Kufungwa na Azam FC sisi tunaamini ni madhaifu yetu wenyewe, kwa lazima tukaangalie madhaifu yetu wako wapi ili tusonge mbele.
Kauli zako ni kama kuna panga kubwa hivi litapita kwa namna unavyozungumza.
Nimesema tathmini inafanyika. Tathmini ndio itakayoamua, na lazima tufanye tathmini ya ndani kabisa, sio ya juu juu tu kumwangalia huyu fulani, huyu anajua, yule anaweza, huyu anajua. Lazima tathmini ya ndani ifanyike, kwa maana ya taasisi na idara zote ndani ya Simba lazima zikae ziangalie tunafanya nini ili kutoka hapa tulipo. Hatuwezi kila siku kuendelea kuumiza mioyo ya mashabiki, hatuwezi kila siku kuendelea kuwaliza watu uwanjani. Ukiangalia uwanjani hapa hii leo asilimia 99 walikuwa mashabiki wa Simba. Maana yake ni kwamba tumeumiza watu 99, watu asilimia 99 ambao walikuwa na ngwanda sijaona. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea na maisha hayo, lazima tufanye tathmini ya kina kuangalia wapi tunakosea, tuwe na mwendo mzuri huko mbele.
Ukifungwa huongei sana, maneno yote ya nini? Umefungwa, nataka kusikiza nani?
Hausi umeleta?
Walioshinda waongee sana.